Jini. Jini. Isiuka. Ziuka bibi yako.
Shumileta.
Jini.
Ah. Unanikumbatia mwenye mwoga. Wewe nini? Hii hela inanitokea puani, dawa hizi.
Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu. Heka heka, heka heka, heka heka, usikivuja siri ndo heka heka, heka heka, heka heka, heka heka, ukivuja machafu ndo heka heka.
Hebu tulia bwana. Wewe nakukata na kisu hiki.
Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu.
Muone kwanza sura yake. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hebu njoo. Hebu nisikilize. Hebu mchukue huyu ili umpeleke hospitali akapate vipimo ili tujue ana tatizo gani. Sababu unaona ametapika hapa.
Hii ndio katapika hivyo?
Ndio. Hebu nenda kajiandae. Hebu kaa hapo tulia. Jiandae uende naye hospitali. Kaa hapo usubiri. Kaa hapa.
Ila mguu kwa kwako. Ndugu yako mimi kwa sasa simuelewi.
Kwa nini? Hakuna kitu gani umemfanyia sasa?
Mimi sijamfanyia chochote ila yeye alichodai kwamba hataki hata kuniona. Sasa Juma, hapo kuna tatizo gani? Kwani mimi kumpelekea zawadi mama kuna shida?
Unalipanda kichwani? Haya, mamangu alikwambia ana shida upeleke zawadi. Nishakwambia mpelekee zawadi mama. Kitu gani ambacho kimekufanyia mpaka uende nyumbani upeleke zawadi? Na nilikwambia kabisa usikanyage nyumbani. Kipi kilichokufanyia uende nyumbani? Unajipendekeza au? Nisikilize. Inaonekana kwamba yani wewe na mimi mahusiano huyataki. Kwa sababu nilikuelekeza vizuri tu nikakwambia sasa hivi tufanye 1 2 3. Mwanamke ambaye anayejitambua yani lazima afuate mume wake nini anasema au mpenzi wake. Lakini wewe ukajiongeza. Sasa kujiongeza kwako kuanzia sasa hivi mimi na wewe kila mtu awe na maisha yake. Sitaki kabisa mahusiano na wewe, na ole wako siku nisikie umeenda tena nyumbani. Nitakacho kufanya hautosahau katika maisha yako. Pumbavu.
Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye
Basi hiyo mkondo wasiwasi, kwa sababu huyo ndugu yangu wa damu, endapo labda kuna kitu labda umemfanyia hawezi kukuambia, nitakaa naye chini afu nimuulize zaidi, na kama kuna lolote itakaa sawa hapa, tutalinyosha yataisha tu ndugu yangu.
Haya, mimi nitashukuru shemeji yangu.
Hamna shida.
Haya.
Haya.
Haya shemeji.
dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu.
Ehe. Hali ya huko vipi?
Tumempima vipimo vyote, lakini dokta akanishauri apimwe mimba. Dokta akampima mimba, mdogo wako ni mjamzito.
Eh?
Yaani mimi mwenyewe nimeshangaa kama wewe unavyoshangaa hapa. Hivi na wiki zile za kuamini vitu za mimba na mama.
Astaghfirullah. Lakini sio jambo baya sana, lakini sio jambo zuri pia. Na hapa sasa tunadhihirisha huruma wa wanaume. Wanaume tuna huruma sana.
Yaani kivipi yani? Maana yake umefurahia au?
Sijafurahia. Nasema tuna huruma kwa sababu huyu mwanaume atakuwa ni timamu tu ambaye kampa mimba mwanamke kichaa. Lakini ni ngumu sana kumuona mwanamke timamu akibeba mimba ya mwanaume kichaa. Sasa ukitazama hili unaona kuna huruma ndani yake. Sasa jitihada zetu sasa hivi ni kumtafuta huyu mwanaume timamu aliyemtia mimba huyu mdogo wangu.
Yaani hapa mimi ninachojiuliza, huyo mwanaume atakuwa ni nani?
Kwanza yuko wapi?
Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili.
Juma mwanangu, nimekuita kukuita kwako kwa ajili ya dada yako. Amekuja hapa muda mrefu na nimembana kumbana, ameniambia kwa kuwa amefumaniwa na mume wake. Kufumaniwa na mume wake, lakini mume amemsamehe. Cha ajabu dadako kurudi kwake hataki. Kwa hiyo hilo ndo nilokuitia hapa, utafanyaje?
Sasa hapo mama, yani mimi ninachofahamu mumewe kama angekuwa ana hasira basi ingekuwa hizi taarifa zote mtaa mzima angekuwa anajua. Lakini mpaka sasa hivi taarifa yenyewe mimi ndo unaniambia, pamoja na kutembea kwangu kote mitaani sijaisikia hiyo. Ndio kwanza unaniambia. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa huyu arudi wapi? Arudi kwake. Na pia tutambue huyu ni mke wa mtu. Tunapozidi kukaa naye hapa baadaye mwanaume akija akibadilika tutaonekana sisi wote hatuna akili. Kwa hiyo dadangu inatakiwa wewe urudi wapi? Urudi kwako.
Hivi kweli kaka jamani, hivi wewe una uhakika gani kama yule mtu kanisamehe? Hivi kweli mtu akusimamia hapo akusamehe kirahisi kweli kaka? Mimi siwezi.
Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili.
Ya mimba? Kweli maajabu.
Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu.
Sasa mdogo wangu, imekuwaje mpaka inafikia hatua tena unaenda kubeba mimba? Niambie, nani amekupa hiyo mimba? Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba? Ua, takuumiza. Nani amekupa mimba? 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 Niambie. Niambie nakwambia.
Sasa kwa nini asikusamehe kama anakupenda? Yaani mpaka sasa hivi nafikia stage shemeji anakunywa pombe baa, muda wote yuko baa. Yaani mama sasa hivi shemu analewa. Kwa mtu kama yule mpaka anafikia stage ya kulewa kwa sababu anaona bora alewe ili apunguze msongamano wa mawazo. Na kwa sababu wewe bado anakupenda. Lakini kama angekuwa akupendi saizi hapa mtaa mzima wote wangekuwa wanajua. Yaani saizi hata nje usingekuwa unatoka. Ungekuwa ndani kwa sababu ya aibu. Kwa hiyo kikubwa wewe unatakiwa uende kwa mumeo. Sawa?
Ila tu ninachokuomba mimi, inabidi wewe, kwa sababu unaelewana naye sana yule mumewe, umchunguze kwa umakini. Je, huo msamaha amemsamehe kweli kwa haki huo msamaha?
Sawa mama, mimi nitaenda nitakutana naye na nitamuuliza. Kwa hiyo kama atakuwa amemsamehe mimi nitajua.
Sawa, wewe kwanza mchunguze kwanza tujue, maana mimi siwezi kupa jibu rahisi rahisi, kwa sababu mimi sijui mtu moyo wako ukoje.
Sawa, mimi nitaenda kukutana naye, nitaongea naye kwa marefu tu. Nikija nitakuja kuwapa majibu.
Haya, sawa.
Wewe tumezungumza nini?
Tumezungumza nini?
Tumezungumza tu uje uongee naye vizuri. Sasa unampigia nini jamani? Muache. Muache bana mume wangu.
Mjinga sana wewe.
Hebu lete kwanza hiyo fimbo. Unajua utakuja kumuumiza bure. Au unataka uitoe hiyo mimba?
Unamuona? Unamuona kwanza? Huyo.
Muache sasa, si hali yake. Wewe unajua kabisa hali yake ikoje, afu unataka kupigana naye.
Sasa wewe hebu jaribu kuongea na wewe ili tujue aliyompa hiyo mimba ni nani.
Wewe tukae chini ukafanya utafiti wako huko ujue nani kampa mimba, lakini ukimpiga hivyo ndo atakwambia sasa. Tulia na wewe.
Utafiti ndio huu sasa mnaofanya. Hizi ni hatua za awali. Tunataka hatua zingine zinazoendelea ndio tutajua namna ya kufanya. Sasa kama unaona mimi nakosea, muulize wewe.
Si kila unachokiona zani kupata inawezekana. Dunia Imebeba siri, siri si ya watu wawili.
Mimba ya nani? Jamani wifi yangu, utakuja kuuliwa unajua wewe na kakako wewe. Hiyo mimba ya nani?
Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu.
Mimi kakako ndo mnaezana tu mimi.
Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu. Heka heka, heka heka, heka heka, zikivuja siri ndo heka heka, heka heka, heka heka, heka heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, na kikulacho kinguoni mwako,
Bosi. Bosi unaonekana umeamka na mazandu zandu. Bosi, amka nao.
Amna, na uchovu tu fulani.
Bosi.
Hebu zungumza ulichonitia bwana.
Bosi kuelewelewe. Yaani ukirudi hapa unakuta bosi unakuja na nguo zako mkononi, umeshikilia viatu bosi yangu. Unajua bosi, mimi na wewe sasa hivi mimi na wewe ndugu. Yaani sio kama mimi mfanya kazi, maana yake mimi na wewe sasa hivi ndugu. Kama bosi wangu unapotea, mimi lazima nikwambie. Lazima nikueleze kwamba bwana ndo kama hii bosi. Wewe una siku kibao unakuja hapo na nguo mkononi, umeshikilia, unalewa pwi. Unajua pombe zikizidi ujue bosi wangu unapoteza ujue. Kwanza mpaka sasa hivi shemeji yangu simuoni. Jumba limekaa fulani halieleweki. Yaani iko mimi na wewe kurudi hapa shemeji wewe umeelewa ovyo ovyo yani. Kama tuko jela. Kama na mimi na wewe tunaonana tu kama nyumba yenyewe haina hata mwanamke. Haina hata vibe. Bosi shida nini?
na kikulacho kinguoni mwako. Anayekuloga hatoki mbali, wa karibu yako.
Mama ameng'ang'ania muda mrefu king'ang'anizi mpaka nikasema mama, hapa mke wangu sasa kimetua mzigo. Yaani nashukuru Mungu kwa hili, mambo yataita vyedi sasa.
Yaani sasa hapo mpigie mume wangu kabla hata sijatoka kwa wakala. Unajua mambo ya mtandao tena. Kwa hiyo muulize kaipata au hajaipata.
Kweli lazima tifanye hapa kazi kwake.
Ndio.
Ehe. Sasa hapa tifanye jambo moja tu. Ngoja tifanye mpango hapa timpigie. Maana mama alikuwa wa moto. Mwanangu tumeni au niwape lahana kwenye simu? Niwape lahazi. Nitawapa lahana hata kwenye simu. Halo, wewe unatoa lahana mpaka kwenye simu.
Pigie basi mume wangu.
Ehe, inaita bwana. Ehe.
Halo.
Halo mama. Halo.
Ndiyo baba.
Halo mama. Vipi imeingia?
Ndiyo nimeipata.
Imeingia eh? Sasa hapa mama. Tunashukuru maana masuala ya mtandao siku hizi yanasumbua sana.
Ndiyo.
Sasa hapa fanya mpango mama, maana Kigoma huko ni mbali.
Ndiyo.
Kazi kwako tuweni kupanda treni tikupokee tu hapa, tina hamu kweli ya kupokea mafuta ya mawese hayo na migebuka.
Nasubiri wapi? Mimi mbona nimeshafika?
Ah, stendi.
Umefika stendi au umefika wapi?
Nyumbani.
We mama, nyumbani?
Ndiyo.
Nyumbani kwetu sisi mimi na mume wangu.
Yaani nyumbani kwetu au umeenda nyumbani kwako kujiandaa kuja huku mjini?
Mimi ndo nimeshafika hivyo tena, mimi na mbwembwe kibao.
Na muda huu hapa mama tumetoka kukutumia hela, muda huu umefika.
Hebu ngoja kwanza. Halo. Wewe. Naona usisikilize vizuri. Kama mama yako anajifanya tapeli, mimi sitapeliki kizembezembe. Nakueleza ukweli.
Sasa mimi nitajuaje mume wangu na wakati ndo tunatoka kumtumia hela hapa wote?
Kama mama yako alikuwa na shida ya kutaka kufanya palizi ya mbegu zake huko, angesema. Anapajua.
Na kikulacho kinguoni mwako. Anayekuloga hatoki mbali, wa karibu yako. Si kila anayekukaribia ni rafiki, wengine wanakuja wajue siri zako.
Si kila unachokiona nadhani kupata inawezekana.
Ah!
Dunia
Kimekuta nini bosi wangu? Bosi, kuwa makini na pombe zako unazolewa. Eh?
Najua mimi ni bosi wako wewe. Kuna maneno mengine usiyapitilize. Tambua unaongea na bosi wako, usivuke mipaka. Sawa?
Bosi, angalia bosi wangu, kuangusha angusha huko. Unajua bwana yako muutunza toka mdogo bosi wangu mpaka sasa hivi. Umeanguka huko, jua kwa sasa hivi una mafuta yuko vingi.
Hapo wewe nisikilize ujue. Nitakuzingua.
Leo tumetembelea katika maeneo ya kata ya Talawanda. Kuna maeneo yanauzwa kama unavyoliona hili eneo. Hili eneo lipo Msigi. Eneo hili kutoka hapa Msigi kwenda Chalinze ni kilomita 9, kutoka Msigi kwenda Kiwango ni kilomita 10. Eneo halina changamoto yote kama unavyoona, na ile eneo limekutana na wengine kama unavyoona, watu wameshalima kama unaona mahindi, watu wameenda wamelima kunde. Hapa chochote unalima ndugu mteja, unalima mananasi, unalima mihogo, unalima mahindi, unalima alizeti, yani kila kitu unachotaka kulima unalima. Tunakukaribisha ndugu mteja popote unapohitaji shamba, tutafute kwenye namba yetu 0652 65 78 54. Tunapatikana Kiwango Bagamoyo, na hii ndo kazi yetu. Mtu ambaye anayetaka kuuza anatufuata ofisini kwetu, tunaona eneo, tunamtangazia ili liuzwe. Na mtu ambaye anayetaka kununua anatupigia simu, anatufuata ofisini kama anahitaji shamba, tunaenda tunamuonyesha kwenye mashamba ambayo anatakiwa kununuliwa, anachagua shamba gani la kununua. Bana, mimi nahitaji sehemu ya kulima mahindi, unapelekwa. Bana, mimi nahitaji sehemu ya mawe, unapelekwa. Mimi nahitaji nifungue kiwanda cha mawe cha kokoto, unapelekwa. Maeneo yote kwa ujumla sisi tunayo. Kwa eneo kama unavyoliona, eneo halina kipengele chochote, eneo liko vizuri kabisa. Na kutoka hapo Msigi barabarani kuja hapa shamba ni kilomita 2 tu umeshafika. Ina maana ni eneo ambalo ardhi iko yenyewe, muda wowote unaingia shamba, iwe masika iwe jua, muda wowote shamba unafika na kila kitu unafanya. Karibuni sana.
si kila unachokiona zani kupata inawezekana. Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu. Heka heka, heka heka, heka heka, zikivuja siri ndo heka heka, heka heka, heka heka, heka heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa miti.